Sarah K anatoweka na Kenya ikishuka saa 1 dakika 16. Asante sana kwa kuendelea kuichagua stesheni yetu ya Radio Jambo kuwa stesheni yako. Haya, tukingojea wageni wetu wawili, Johnson Muthama ambaye alikuwa senator wa Machakos na pia William Kabogo anatuambia pia yuko Sarit Center anakimbia akija. Namkaribisha Honorable Isaac Ruto aliyekuwa gavana wa Bomet. Asante sana kwa kuja stesheni yetu ya Radio Jambo.
Asante sana ndugu.
Unajulikana kama chairman na pia Pesa Mashinani. Wewe ndio ulianzisha swala la Pesa Mashinani na jina lako jipya ni Pesa Mashinani.
Kabisa, na tena naongoza chama cha mashinani.
Ndio chairman chama cha mashinani.
Chama cha mashinani.
Tunashukuru sana kwa kuja stesheni yetu ya Radio Jambo. Nafikiri mara yako ya kwanza. Hicho kitu umekalia ni moto wa Kenya, wengi wanasikiza kipindi hiki na wengi wameshukuru kwa sababu umekuja stesheni yetu ya Radio Jambo. Msikilizaji wa Radio Jambo, masuala mawili tutakuwa tukiangazia na magwiji wa siasa, kwa sababu kuna swala ambalo linaendelea kuangaziwa kwa nchi yetu ya Kenya. Wanasema kuna njia nyingi za kumuua panya, lakini mojawapo tumeshindwa kupigana na ufisadi, na tunaona basi hata tukibadilisha sarufi sijui kama itasaidia. Na pia tuangazie malumbano ambayo yako Jubilee ambayo yanafanya Wakenya wasipate maendeleo. Kuna tangatanga na kuna kieleweke. Sasa hatujui nani anaeleweka na nani anatanga. Na pia tunasikia kuna neutral kule handshake. Na nimekujuza msikilizaji wa Radio Jambo kuwa demokrasia inakubali ama demokrasia inakubali kila mtu awe na maoni tofauti. Lakini ya Jubilee basi inaingiza chuki na imeanza kuleta masuala ambayo yakisemwa na wanasiasa hayaleti raha mstarehe. Karibuni sana kuchangia kwa 020 44 45 975. Mheshimiwa Isaac Ruto, kabla pengine siasa imekuwa vipi? Tunakukaribisha kwanza tangu uondoke kwa kiti hiki, masuala ambayo umekuwa ukiangazia pengine.
Wakati nimekuwa nikipumzika pia na angalia eneo la siasa vile wale wachezaji walioko sasa wanaendelea kupiga mpira.
Yeah.
Na pia ninapanga kuanzisha kampeni za chama cha mashinani.
Yes.
Na wananchi wengi wameshaniuliza, tafadhali eleza sisi mwelekeo katika chama.
Ndio.
Na sasa ndio chama tunataka endelea sasa kuuza.
Ndio.
Na wananchi wenyewe wanasema ile maneno tulikuwa nasema bado ni kweli. Na ilikuwa kweli, ni kweli leo na itaendelea kuwa kweli. Sababu sisi hatukuwa na propaganda, tulikuwa nataka tu kusema wananchi katika mashinani lazima pia wapate riziki zao.
Kweli.
Na lazima tugawanye rasilimali za nchi ifike mashinani. Na nchi yote, hapana sehemu moja.
Ndio.
Kila sehemu mwananchi wa Kenya aliko lazima apate haki yake pale. Na sio lazima aeleweke na mtu, sio lazima atangatanga ndiye apate pesa.
Yeah. Ndio.
Hapana, tunataka atumiwe yake iende pahali pake bila kupitia mambo kadhaa.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Na tangu mtoke kwenye siasa, siasa zimebadilika, manake Wakenya wengi hatujawahi kuona serikali iko na upinzani ndani ya serikali. Hii kueleweke, tangatanga, kuna neutral. Hii ni masuala ambayo hayaeleweki. Inakubaliwa kisiasa watu kuwa na maoni tofauti, lakini yao sasa imepita kiasi, kwa sababu nafikiria upinzani ni wale hawako kwenye serikali.
Sasa sisi hatuelewi, hata mimi nimeshangaa sababu kiongozi wa upinzani tayari yako ndani, lakini wale walioko ndani ndio sasa wanaongoza upinzani, lakini upinzani yao haieleweki pia, sababu hatujui ideology yao ni nini, wanataka nini itendwe.
Ndio. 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 Ndio.
Sababu mara kadhaa tunasikia wanapinga hii, wanapinga ile, wanapinga hii, na pia wako ndani ya serikali.
Ndio.
Sasa hatujui, bado tunaangalia, tuangazie, tujue hao watu wachezaji wanacheza nini.
Hatuelewi. Wako kwa timu na wanafunga maown goals.
With their own goal.
Ndio, inaleta shida. Na pengine imefika wakati pengine rais achukue jukumu ili atatue shida kama hii, kwa sababu wengi wanasema nusu wanaangazia pengine mpaka wakati rais mwenyewe ataamua kumuunga mkono Honorable Ruto hadharani, ndio pengine kieleweke na tangatanga kitaeleweka. Pengine rais akiingilia atatue shida hii itakwisha.
Sio lazima. Rais amesema wakati huu sio ya kuitisha kiti cha urais.
Yes.
Wakati huu ni wakati wa maendeleo.
Ndio.
Na hata hivyo mimi naelewa hiyo. Sababu saa hii hata mimi kama kiongozi wa chama cha mashinani tuliambia members wa chama cha mashinani tupatie nafasi wale walioko kwa viti.
Wakati wa maendeleo. Ndio.
Wapelekee wananchi maendeleo yao ile waliahidi.
Ndio.
Ni miaka miwili tatu hivi tu ndio tuanze kuwauliza maswali, lakini huwezi ukauliza maswali kabla hawajaanza.
Ndio.
Tunataka waanze, lakini tumeshangaa kwa nini hawataki kuanza mapema.
Firimbi haijapigwa na watu wameshaanza.
Wako viti, lakini hata kama wako viti bado wanaitisha viti, hatujui ni viti gani wanataka.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio swala tunaangazia hapa. Namkaribisha pia Honorable Governor William Kabogo kwa station yetu ya Radio Jambo. Asante sana kwa kuja station yetu ya Radio Jambo.
Nashukuru boss, pole nimechelewa kiasi.
Ni swala ambalo jam imekuwa Unamegaisha.
Hali ya jam bana, na sina rider.
Masuala mawili tunaangazia, hatuelewi na hatujui kama tutatangatanga kitaeleweka, na tunaangazia pengine rais imefika wakati aingilie hili swala ili atatue.
You know the problem, my friend, the problem ni nyinyi watu wa media.
Yes. Sisi si watu wa media. What do you mean?
Hizi vitu kieleweke na sijui kitangatange, ni nyinyi mnazipatia majina.
Ndio.
What are those things?
But it's the president alisimama Honorable Kabogo akamwambia Honorable Ruto, ukienda huko kitangatanga tukachukulia hapo sisi.
How does that help Kenya? Sasa hiyo ni yao, yeye na mwenzake.
Ndio.
Hao sio watu wa Kenya peke yao.
Ndio.
We are 46 million.
Yes.
Hao umetaja ni wawili tu. Na
Nimetaja neutral, kuna neutral Kenyans.
wanakaribia kwenda nyumbani.
Wote wote wanaenda nyumbani.
Yes. Wanaenda nyumbani kwani?
Na hili swala pengine nikiangazia Honorable Isaac Ruto, pia tuangazie hili swala la kupigana ufisadi. Njia 9 za kuua ufisadi Kenya, 8 zimeshinda. Sasa tumechukua ya 7, tunasema tubadilishe hela. Itasaidia. Nilisikia mwingine akisema watu wako na 1 trillion kwa manyumba zao. Na mimi nikiangazia hesabu zangu nafikiria kama 300 billion ndio huwa kwa circulation. Sasa Wakenya wanachanganyikiwa.
Sasa umeona, umesema tayari the truth. Kuna 300 billion peke yake kwa circulation.
Kwa circulation.
Huyo mtu mwenye kusema trillion si mwendawazimu, si ni mwendawazimu?
Ziko kwa nyumba.
Iko wapi pesa? Na kweli
Iko kwa nyumba za watu tunaambiwa. 1 trillion.
1 trillion ndio iko nje.
Yes, ndio siasa inapigwa sasa.
Iko wapi? Si waende watoe basi.
Hawajui.
Lakini sasa kubadilisha pesa, well, sijui kama hiyo inatatua.
Itasaidia.
Economics, in terms of economics, it is one of the tools you can use to monetarize the economy, ndio control inflation, ndio control other evils that have developed over time.
Yes. Yes. Ndio.
Kusema kweli, it's one of the tools, lakini sina hakika kama hiyo ndio ya kupigana na ufisadi.
Hii Kenya yetu kuna njia badala.
Hapana, kuna njia kadhaa.
Tumejaribu kushika watu Friday, tumeshindwa. Wanalala Friday, Saturday, Sunday, wanatolewa Monday. Tumeshindwa kabisa kupigana ufisadi. Pengine hii ndio njia badala. Mheshimiwa Kabogo,
Labda Kabogo anajua hiyo.
Unajua
we have tried njia 9 za kuua fisi, tumeshindwa.
my friend, hebu nikuulize, kama umebadilisha pesa in 3 months na hujafanya lolote hizi mabureau ambazo zinabadilisha dola.
Ndio. Yes.
So if people now they have 3 months kwenda kubadilisha dola, they will finish all the money they have in the mattress.
Ndio. Ndio.
Kwa nini wamepewa 3 months?
Wangebadilisha immediately.
Kama pesa ingekuwa iko tayari, hii pesa wangetuambia in 7 days kila mtu apeleke pesa yake ambayo iko cash katika mabenki and they get new notes.
Ndio. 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 Yes.
Sasa unapatia wa hizi notice 3 months, alafu unakuja kulia hawakupatikana na pesa.
Na wengine wako na mabenki hawa tunaambiwa.
Yes.
Utawashinda kwa njia gani?
Yes.
Lakini hata mimi leo nilienda kwa benki, mimi nikapewa pesa mara mbili.
Ala?
Iko hii, Hata mimi nimeshindwa kuelewa.
Ukapewa mpya na nzee. Ai.
Nimepewa hii, Na tena wale walisema tubadilishe pesa wakanipa hii tena.
Wakakupatia ile mzee. Aya. Sasa umebeba.
Sasa wamenipa hii na wamenipa hii na yote ni 1000 moja.
Hii ingine mama mboga itachukua ngumu sana.
Sasa hata hii mimi sijui kama ni pesa kweli ama ni ya Uganda, sababu nimeshaona ya Uganda huko kwa border.
Sema ni fake.
Lakini kusema kweli, my
Ndio.
So which is which?
friend, we are taking this issue of corruption tunaichezea sana.
Ndio.
Watu wameiba, wamenunua manyumba, ndugu yangu.
Tunawaogopa. Ndio.
They didn't have these homes.
Ndio.
What investigation do you want? Mimi namuuliza Mheshimiwa Rais, what investigation do you want your people to do?
Yes.
These fellows are letting you down. Sasa kama mtu hakuwa na nyumba 2017 na ako na ine saa hii Nairobi, surely what investigation
Ndio.
He can explain.
do you want to do?
He should be made to explain.
Yes.
Yes, unaulizwa ulitoa wapi nyumba na imelipwa, stamp duty imelipwa hapa land, na uwezi onyesha wewe umetoa pesa Wametengeza sheria tayari, ukipatikana na mali huwezi eleza, it becomes public.
Gavana wangu nasikia akisema huko Kiambu mahali naishi, akisema hii pesa inaibiwa si yenu. I mean, watu wamekuwa so arrogant kwa haya maswala paka unashangaa.
Sasa ni ya nani imeibiwa pesa?
Na pengine tangu mtoke kwenye ndio.
Sisi tukifanya kazi, sisi tukiingia kiti ya ugavana, ama nafikiri kila mmoja alifanya hivyo, aliambiwa afanye declaration ya mali yake.
Ndio. Yes. Watu wakatoa mali yao.
Sijui sasa hao watu hao wote mpaka serikalini kuu wale, did they explain?
Ndio.
Did they declare?
Unajua
Hawakudeclare.
If they didn't declare, or if they declared, what did they declare?
Ndio. Ndio.
Na hii mali wako naye imetoka wapi?
tangu 2013, eh? We declared what we have.
Yes.
Since 2013
Ndio.
2013.
wale wako bunge they declared.
Yes.
Yes.
Na ulisikia moja anasema hii pesa si ya mama yako. Si ulisikia akiambia Mheshimiwa Isaac?
Imagine. Yeah, yes.
Kwa hivyo iibiwe tu, sio yenu.
Anatudharau wa Kenya.
Anatudharau na kututukana kwa sababu ya minajili ya pesa ya nchi, mali ya umma.
Mmekuwa magavana nyote wawili, na pengine tukianza na Honorable Isaac Ruto tukiuliza, masuala yamegeuka, watu hawajali tena maendeleo, watu wanasema serikali inapigana na ugatuzi, lakini magavana ambayo wamewekwa wakati huu utashangaa vile wanafanya kazi. Utasikia wanachukua hela, mtu anaamka mwingine na mapanga anaenda kufanya mambo ambayo hayaeleweki, wengine wanacheza sarakasi hapa Nairobi. Ni kitu cha kushangaza sana. Sijui mkikaa kama magavana mlikuwa mnaangazia vile kazi nitakana ifanywe, kwa sababu magavana ambao wapo wengi wao wameletwa Kenya chini sana.
Unajua wakati wetu sisi wengi ya wale watu walikuwa wamechaguliwa kuwa magavana pia walikuwa wameshaangalia maneno ya ugatuzi, sababu walikuwa part of the group wale walikuwa na tunga katiba.
Yes.
Tulikuwa bunge, ilikuwa business yetu kuangazia hiyo jambo.
Ndio. Ndio.
Mimi na Kabogo tulikuwa bunge.
Yes.
We saw these things coming up, tuliona katiba, na tena tumekuwa tukiona matatizo ambayo ilikuweko kati ya national government vile ilikuwa inapanga mambo yao bila kuuliza watu huko mashinani wanataka maendeleo gani.
Yes. Ndio. Ndio.
Sasa tulikuwa nafikiria tuko na nafasi sasa ya kubadilisha mambo, serikali iwe karibu na wananchi.
Ndio.
Sisi tulikuwa naelewa ya kwamba county ingefaa kuwa serikali ya community.
Ndio.
Gavana ni chairman, ma MCA inafaa kuwa ni committee members ya kusaidia hawa kupanga mambo yao, lakini tukakuta kuna wengine hawataki ugatuzi ifaulu, wanataka tu mambo pesa iendelee kubaki national, ndio waendelee kupora, ndio waendelee kuwa na hiyo pesa mingi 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 mingi, lakini hili hali mwananchi bado anaendelea na umaskini.
Ndio. Ndio. Jamani.
Unakumbuka vile hii katiba ikiundwa, debate iliyokuweko ni ya kwamba tunataka katiba ambaye itaanza sasa kurecognize Wanjiku.
Ndio. Yes.
Ilikuwa katiba ya Wanjiku. Wanjiku ni yule msichana hata labda hajaolewa na amekuwa disinherited na paternalistic system ya kusema kijana ndio ya maana, mwanaume ni ya maana, msichana si ya maana, hata mali hapewi.
Ndio. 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 Yes.
Baba akiaga anaenda na mali inagawanywa tu na vijana wanaume, wanawake wanaachwa.
Ndio.
So Wanjiku ilikuwa aangaziwe.
Kabisa.
How is she going to manage? So this constitution was supposed to support the ordinary Kenyans.
Ndio.
Ndio tulikuwa nafikiria ugatuzi inaelekea hiyo njia ya kuangazia vile Wanjiku atakaa.
Okay. Ndio.
Sasa hatuelewi ni nini inaendelea saa hii, sababu inaonekana wamesahau hiyo mambo yote.
Yes.
Sasa wanaanza kufanya tu mambo ambayo haieleweki.
Yeah, ajabu. Pengine tukiangazia pia Honorable William Kabogo gavana, tunaangazia tangu nizaliwe, nafikiria na miaka nyingi kidogo, sijasikia mahali Kenya serikali inatajwa kwenye ufisadi, mahakama inatajwa kwenye ufisadi, bunge inatajwa kwenye ufisadi. Masuala ya ugatuzi pia magavana.
I'm telling you, my friend, my friend, my friend,
Mpaka unashangaa, unasikia mbunge anachukua 10,000, you are saying where are we? Na nyinyi ndio viongozi mnataka na msimame mtuchanue.
my friend, nchi hii itafika mahali tukiendelea vile tunavyoendelea, itafika mahali hakuna haja ya serikali, ni tuingie tu wote tupore.
Aya.
So, because that is the nature of how business is done today in Kenya.
Yes.
Angalia wakizungumza SGR, wakizungumza mahospitali, madawa, wakizungumza mashini za hospitali.
Ndio. Ndio.
You understand?
Yes.
Ukijaribu kuweka lami 1 kilometer Kenya, it is 85 million.
Ukienda Canada it is about 65 million.
Yes.
Why would Canada, tarmac be cheaper than Kenya?
Yes. Yes.
You understand what I'm trying to say?
Nakuelewa kabisa.
Ukiuza, unaona hii red line imepakwa Thika Road.
Ndio.
Nasikia it is worth 200 million. That red line.
Laini ya kupakwa tu.
Imagine.
Choka.
Sasa hii tunaelekea wapi jamani?
Jameni.
Scandal after scandal, scandal after scandal.
Ndio. Na deni juu ya deni.
Alafu nimeona jana magavana akienda hospitali anaenda Ulaya. Sasa what are you telling the world? Na wewe ni governor wa Laikipia na umeenda kutibiwa London. You understand what I'm saying?
Tunakuelewa.
Sasa wewe what na ili hali health is a devolved function.
Ndio.
Hujatengeza hospitali kwako kwa kiasi ya wewe uende hospitali.
Kwako.
Let me tell you my friend.
Ndio. Ndio.
Mimi wakati nilikuwa gavana, nakwambia haki ya Mungu, mtoto wangu angegonjeka ningempeleka Kiambu Hospital. It was good enough to treat even my child.
Yes.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Lakini tumegetuza, tumefanya kila kitu, pesa imeenda mitaani, lakini hospitali bado hazifanyi kazi. Wanjiku atatibiwa wapi?
Okay.
You understand?
Ni swala linaleta utata.
Na saa hii tunazungumza 2022. We have no shame. Unanielewa bwana?
Tunakuelewa.
Nilisema hii kitu 3-4 months ago itakuja kuangusha Kenya. Na hiyo story ya sijui umeziita nini, hata sitaki kuzitaja.
Yeah.
Hizo group mbili. Ni group gani inasaidia Kenya? Wewe niambie kieleweke manake ni nini?
Kutafuta tenda.
Watatusaidia namna gani?
Wote wanatafuta tenda.
Haya, na hii ingine kitangatanga ina nini?
Tunasikia wote wanatafuta tenda. Tanga tanga. Ukikuwa kwa unaweza
Sasa how does that, hebu niambie vile jeshi inaumia.
unakaribia.
Kuna matusi tu.
Ndio. Ndio.
Niambie jeshi vile inavyoumia sasa hivi.
Yes.
Na jeshi ni Wakenya wote. Wale ambao wamekaa mitaani, vijijini, huko kwa Kinaiza, kwako madukani.
Ndio.
I'm telling you they are jobless na they are hopeless.
Yes.
Saa hii wakisikia kieleweke na wasikie kitangatange, wanafikiria nini?
Tanga tanga.
Ni chakula au ni nini?
Ya matusi.
Anyone involved in those two
Matusi tu.
Yes.
groups, I am telling you they are not worth the salt of being leader.
Hawatakani wachaguliwe tena.
Kabisa.
Na haijafika hapo, kabla hujachukua simu Honorable Isaac Ruto, mimi sijasikia Kenya hata dhahabu tunaenda kuibia watu wa nje. Hii Kenya, I mean, jina letu sijui tutalisafisha vipi? Kwa sababu hata unasikia sasa dhahabu inatajwa. You wake up every day na unashangaa tumekuwa wezi mpaka tunaibiana huko nje.
Nchi ya wezi. Sasa tuitwe nchi ya wezi.
Tutaitwa nchi.
Nchi ya wezi.
Aibu juu ya aibu.
Tuchukue simu zenu kwa 0204445975. Wageni wetu ni Governor William Kabogo pia na Governor Isaac Ruto hapo kwa session yetu ya Radio Jambo. Anza na Mheshimiwa Isaac Ruto. Mmoja amezungumzia impunity ndio nchi hii, mwingine anasema nchi iko kwa autopilot. Rais hakuna mtu anaongoza. Na pia amelaumu wananchi kwa kuchagua vyama kuliko kuchagua viongozi, na wanataka kujua kama utakuwa ukisimama chama cha mashinani utakuwa unajitoa ulingoni kama rais. Maswali mengi.
Maswala. Sasa nikianza kutangaza ile kitu mimi nitaonia, si nitaanza
Fitina itaingia haraka.
tena kutangatanga ama kueleweka. Sasa hii tuachane na hiyo maneno kwanza.
Ndio.
Mi nafikiri ni heri saa hii tujaribu kusukuma serikali ishughulikie wananchi, sababu tabu ile iko saa hii ni kubwa sana, hasa kwa vijana hawana kazi na wamehitimu, wamesoma kweli kweli.
Ndio. Nakwambia. Yes. Ndio. Kabisa.
Wengi sana wamesoma, lakini kazi hakuna, sababu sisi kazi ya serikali iliyoko sasa wana export kazi, ina kazi iko China, hakuna hapa.
Yes. Wa Chinese wamejaa mpaka Gikomba.
Hakuna kazi kwa vijana wa Kenya, sasa iko nje.
Ndio.
Na sasa badala ya hao wote kuangalia vile wataendelea kutenda kazi, wanaanza kupigana.
Ndio. Ndio.
Wanaanza mambo ingine, wengine kieleweke, wengine tangatanga.
Jamani.
Sasa Kenya itaelekea wapi?
Yes.
So nafikiri wananchi wamefeel ile shida iliyoko, wamefeel kabisa, na haitakuwa mema sisi tukiendelea kuchangia siasa saa hii.
Ndio.
Lakini ile kitu mimi nataka niwaambie, waingie chama cha mashinani.
Yes.
Chama cha mashinani ndio italete tofauti Kenya hii kila mahali.
Ndio.
Ndio hii chama ni ya wananchi wa kawaida, hapana ya wakubwa.
Yeah.
Wakubwa wako na tabu yao, kazi yao ni kupora, na wanaendelea na hiyo program ya kupora.
Yeah. Program ni ya kupora.
Sasa inaonekana wamepora ile pesa ingine, sasa wanataka tengeneza pesa ingine, waendelee kupora tu.
Ndio.
Ndio ikifika 2022 Mmoja atakuwa na heap ya hii pesa ya zamani, ingine ako na heap ya ile pesa mpya.
Mpya. Tutakuwa wakipewa 50-50.
Sasa itakuwa ngumu kuelewa sasa ni pesa gani tutakuwa tukitumia.
Yes. Ni swala la kusikitisha. Mheshimiwa Kabogo, tukiangazia swala kama hili, hakuna pesa hata kwa circulation, kwa sababu watu ambao wamefanya biashara pia na sekretari na makaunti, nasikia 100 billion watu hawajalipwa, na I don't know, serikali, umekuwa mwanabiashara, hii serikali ilichagua kweli watu wanajua what day it is, tuseme bila kuogopa.
Naam. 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 Sasa kwa mfano kwetu Kiambu na kwengine, wewe unaona kama kuna biashara wanaelewa inafanyika nini?
Eh? Eh. Eh. Hakuna mtu anajua nini kinafanyika.
Kama sisi tulitengeneza mitandao tukaweka digitization of revenue collection, tukarokota 2.7 billion in one year.
Ndio.
That is the last year tuliwacha hii 17, no, 16 17.
Ndio.
Kwa nini irudi 700 na hakuna kitu imepunguzwa, hakuna kitu imeongezewa?
Jamii. Eh.
Isn't it just mere theft?
Mm-hmm.
Eh.
Yes.
So how do you want me to answer you?
Mm.
Unajua watu wananiambia kava rudi, nirudi nifanye nini sahi jameni?
Mm. Ndio.
Kwani kuna uchaguzi unakuja?
Hakuna.
Hamna. They will suffer until the last minute.
Mm.
Ikifika wakati wa uchaguzi tena tuingie tu.
Niliona wakiandamana sana.
Nakwambia my friend, bado bado nakwambia bado, na sio Kiambu peke yake my friend.
Waliandamana sana watu wa Kiambu. Eh? Niliwaona kwa street. Ndio. Mm.
Kila mahali.
Hiyo uchaguzi unasikia.
Mm.
Kwanza mimi ukaniambia tena niende nominations my friend.
Huwezi.
Na vyama viko na wenyewe.
Eh?
Afadhali niunge hapa yani. Afadhali niruke hapa, afadhali niruke hapa mashinani mahali najua sitachinjwa.
Uingie chama cha mashinani. Eh.
Nimechinjwa mara tatu.
Ndio.
Yes.
Mm.
3 times I've been done that thing in nominations.
Yes.
And some of us hatusimami ili tutajirike.
Mm. Ndio.
Utajiri ulikuja zamani, tunashukuru Mungu.
Mm. Ndio.
Tunasimama kusukuma gurudumu la taifa ili Kenya isonge mbele.
Kweli? Mm.
Saa hii Kenya yasonga mbele ama tuenda nyuma?
We are moving sideways.
President wapigana na ufisadi peke yake.
Mm.
Everybody else is against him in this issue of corruption.
Yes.
Unanielewa? Lakini sasa kama askari mwenye kufuatilia mambo ya corruption amepawa pesa ndiye aangalie pande nyingine, ama na kukimbiza kotini with flimsy evidence, na utawachiliwa because huwezi kwenda kwa Maraga umwambie my friend, people have to be jailed.
Nakuelewa. Mm. Ndio. Yes. Bila ushahidi wa kutosha. Kweli. Mm. Mm.
No, can you imagine?
Bila ushahidi.
They say it is better to release 1,000 criminals than to take to jail one innocent person.
Mm. Okay.
Kwa hivyo mimi singefurahia ati kila mtu yote akipelekwa na ufisadi afungwe.
Mm.
No, watatumia hiyo kufunga wale ambao hawajafanya lolote.
Mm. Okay.
And tumefanya uchaguzi my friend, 26th of November 2017.
Yes. Mm. Yes.
Au sio namna hiyo?
Yes.
Ni November ama ni October ile ya repeat.
Mm. Mm.
Sasa it's only 2 years.
Mm.
Why are we still talking about elections? Kwa nini tunazungumza election?
Handshake ilileta shida.
Na hawa ambao unasikia wanapiga simu wanasema kieleweke ni mbaya, Tangatanga ni mbaya, wao ndio wakisikia kieleweke iko Nyeri wanakimbia huko.
Wanakuja mbio sana.
Wakisikia Tangatanga sijui iko wapi wako huko.
Ndio.
Hizi mandege zinalipwa na nani?
Mm.
Eh.
Jamani.
Where is all this money coming from?
Yes.
Unanielewa? Lakini kwa nini MP wa Nyeri aende akazungumze Lokichogio?
Tunakuelewa. Yes.
Anaenda huko kufanya nini?
Mm.
Siende Nyeri akazungumzie watu wa Nyeri.
Kweli?
Kwa nini mtu ya hapa kwa Isaac Ruto anakuja hapa Kiambu kufanya nini kila weekend?
Mm. Mm. Yes.
What is happening my friend?
Yes.
Alafu mnasema ni president ameshindwa.
Mm.
No, kwanza mimi nataka kuarifu wa Kenya, hii maneno ya kieleweke na tangatanga wachaneni nayo.
Mm. Ndio.
Mkiwasikia fungeni macho, mkiwaona chukueni muweke kwa dustbin.
Mm. Haya.
That is where they belong.
Habari wanaipata.
Unanielewa? Lakini na ikifika wakati wa uchaguzi, msichague vyama bwana, chagueni watu.
Nakuelewa. Mm. Yes. Mm.
Chagueni watu. Kama sasa mimi energy yangu nafanya nini nayo?
Tumeshika adabu. Eh.
I am putting it in my family and I had given myself to put it in my country when I am able.
Yes. Yes. Mm.
Another 10 years I will not be able. Nitakuwa naelekea kuisha bwana.
Ndio.
Lakini wa Kenya, we love politics my friend.
Mm. Tunapenda siasa.
Tunapenda siasa sana. Na ikifika wakati wa 22, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akienda nyumbani, afuatane na wenzake wote.
Tunataka kuisikia kila siku. Wote. Kila mtu aende.
Yes.
Okay.
Umesikia mmoja hapo amesema Raila sijui alienda wapi, alichukua flusi.
Eh.
Hata sikuelewa flusi ni nini.
Ni
Hati Raila alienda aliwaachilia watu.
ndio.
So ni sisi ndio tuko katika sasa upinzani sahihi.
Mhm.
We are the ones who are checking government.
Okay.
Yeah? You remember I said these things, eh?
Ulisema.
Alafu mwingine hapo simu imekatika akijaribu kusema na wewe, bundles zimekwisha.
Mm. Mm. Yeah.
Umeona jana nimearifu nitapeleka wao kotini kwa kumaliza bundles za watu.
Ndio. Yes.
You can't sell me bundles and you tell me they've expired.
Yes.
Ukinunua sukari ninakaa nayo kwa wardrobe yangu ama kitchen mahali mimi ninavyotaka.
Wakati mimi ninavyotaka.
Huwezi ambia sukari itaisha baada ya usiku saa 6 usiku.
Huwezi kuniambia ati itaisha, ati utamu itaenda hapa.
Yes.
Unanielewa bwana?
Nakuelewa.
Sasa Kenya, the other thing my friend, tumekuwa a gambling nation.
Ndio. Ndio.
Unaona hii tangatanga kieleweke, hii pesa yote inarokotwa inapelekwa kwa watu wanafanya gambling.
Ndio.
You imagine mtu anafikiria amechukua milioni 2 ati amefaidika. Hajui zimerokotwa kwa watu milioni 1, 100, 100, 100. Huyu jamaa amefilisisha watu milioni 1, akachukua 10 million peke yake akapeana, akabaki na 90 million.
Ndio. Ndio.
Mjinga ni nani? Mjinga ni nani ndugu yangu? Ati wewe Kabogo achana na hii inatajirisha vijana. Hebu niambie ni wangapi wametajirika?
Na wamekula ndimu.
Mwenye kutajirika ni hao watu who own these things, na ukiwafuata utapata ni wale wale.
Okay. Isaac Ruto, pengine tukiangazia swala mheshimiwa, Rift Valley, Rift Valley, Rift Valley. Wanasema hii urais lazima mpate 2022. Na ndio maana pengine imeleta tofauti ya Tangatanga na Kieleweke. Kwa sababu watu wa Central wanaona hey, hii hatupati kitu, hata UDP hatupati. Kwa hivyo hawa wanapigana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu wanaangazia vile wataingia Rift Valley.
Ni nani alisema kiti ya urais ni ya Rift Valley na Central peke yao na peke yao?
Jubilee walituambia Jubilee miaka 10 na miaka 10.
Hiyo kiti ni ya Wakenya.
Ndio. Ndio wataamua.
Wakenya ndio wataamua.
Yes.
Ile kitu ninakubali ni ya kwamba baada ya uchaguzi tusipeleke Wakenya wapigane.
Ndio.
Hakuna haja. Wewe ishi kwako, mimi naishi kwangu, wewe unakula yako, mimi nakula yangu.
Ndio. Ndio.
Inchi ni yetu sisi wote. Na mambo ya ukabila inafaa iwe imekwisha na ile miaka ya 19 something.
Ndio.
Lakini saa hii kweli unaweza uza hiyo sera za kusema kiti ni ya so and so.
Ngumu.
Wakenya wataamua. Hata wanaweza toa mtu ambaye ako kwa radio saa hii kama wewe, uwe rais, sababu tumesikia imefanyika huko West Africa, huko West Africa wamechagua mtu kama wewe kuwa rais.
Jameni. Ukisema hivyo wanaweza nikulisha pamba. Ai, watanikulisha pamba.
Kwa hivyo what is the problem? Kwa hivyo Wakenya bado wataamua, na tusiendelee kuwalisha na mambo ya ukabila.
Okay. Okay.
Kila mtu ajitolee na convince watu.
Okay.
Unajua sisi wapigaji,
Sio tu chama cha Jubilee ndio itaamua.
Okay.
Jubilee ni hata labda Jubilee haitakuweko 2022. Vile mimi naona hakuna kitu inaitwa Jubilee.
Imekwisha. Haya, tukirudi
Labda wa register.
hebu niambie ndugu,
mtatupatia suluhisho tukirudi. Mpaka sasa mapafu yanashikana. Hatuoni suluhisho. Huku tunaambiwa 70 billion imeibiwa Monday, Tuesday tunasikia serikali inaomba 70 billion. It doesn't make sense. Mtu amelala somewhere and nothing is moving on. Solution ni ipi?
sasa dawa wewe si umeuliza na ukajijibu.
Sijajijibu.
Umesema hamna kitu inaendelea, ukiibiwa leo na kesho ni hivyo hivyo.
Ndio.
Saa hii umezungumza serikali lazima iende sijui Rift Valley. Saa hii serikali sijui iko Central. Iko Central na nani? Serikali iko na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na sisi wapiga kura ni mafala.
Yes.
Ikichukuliwa na Mkikuyu tunafikiria ni sisi wa Kikuyu.
Yes.
Ikienda kwa Mkalenjini mnafikiri ni Makalenjini. Hebu niambie leo ni nani katika Central Kenya ataenda nyumbani apate Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ameongeza ugali kwa meza?
Yes. Hakuna.
Kesho, kesho kutwa, ni nani leo Kisumu atapata Mheshimiwa Tinga amepeleka ugali imezidi kwa meza?
Hakuna. Hakuna. Hakuna.
Ni nani Rift Valley atapata Mheshimiwa Ruto amepeleka? Sasa mafala ni nani?
Ni sisi. Mambak zetu.
Kwa hivyo sisi tuwapeleke nyumbani, tuunde serikali ambayo itaajibika.
Ndio.
Kuajibika ndio maana tuko katika hii shida.
Ndio.
Wewe umeona Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ameamka analia kila siku, anasema jameni, nitafanya nini? Mimi umkosoa kwa kusema nitafanya nini.
Yes.
Kwanza ningefuta hawa mawaziri wote. Waziri kama aliiba, alihusika, wakati wake kuliibiwa. Angalia Ulaya, ndugu yangu, waziri amechelewa dakika 2 kwenda bunge kujibu maswali, haki ya Mungu akajiondoa.
Ndio. Ndio. Yes.
Hapa kumeibiwa NYS, kumefanyiwa nini?
Dakika 2 tu.
We are celebrating thieves.
Ndio.
Ndio tunawajaribu kuwasaidia. Sasa Mheshimiwa Uhuru, you know, let me tell you, he has only two budgets. Mbili ndio zimebaki. Hii 1920 na 2021.
Hii ya madeni inaitwa budget ya kulipa madeni.
Nakwambia hana nyingine.
Jameni.
Atapata wapi legacy kama hamna pesa?
Okay.
Na kama wa hivi makunguru wamemwangalia tu, akipenda hivi, akipenya pande hii, wako pande ile nyingine wanaiba.
Okay.
Sasa tuwabadilisha pesa, ndio.
Ni ngapi tunajua itabadilishwa kuwekwa dola leo? Angalia dola leo ni pesa ngapi? 110.
10 inapanda.
Si ilikuwa 101?
Nasikia watu wa kubadilisha, kwa sababu watu wanabadilisha na yes.
Imepanda juu, imepanda juu, imepanda juu ya nini? Correct.
Wananunua dola.
Correct.
Yes.
Sasa umefunga shilingi, hujafunga dola. Unanielewa? Lakini ni siku gani tutaamka sisi ambayo tunapiga kura?
Nakuelewa vizuri.
Sasa wao wananiuliza niko Jubilee, sijui niko ndarudi Jubilee kufanya nini? Swali nifuruga wakati wa nominations. Sasa si nitulie kwanza nijiangalilie mpira.
Walikuchafua.
Au sio namna hiyo?
Vile watu wanajiumiza.
Si unaona? Si huyu Isaac alikuwa katika hiyo laini tu akaona mwenyewe aende pande nyingine.
Mheshimiwa, ndio.
Alafu watu wa huko wakafanya nini? Wakampeleka vile walinipeleka mimi.
Ndio. Na sasa wanalia.
You tell me who does not know in Kenya.
Tunalilia chooni. Ndio.
Nani hajui Mheshimiwa Isaac Ruto ni mfanyikazi?
Ndio.
Nani hajui Mheshimiwa Isaac Ruto ni kiongozi?
Ndio.
Nani hajui Kabogo ni kiongozi? Sasa watu wa Kiambu watalia Kaba Kabogo mpaka lini? Wewe unaelewa Kaba Kabogo ni kusema nini?
Kaba Kabogo. Bora Kabogo.
Afadhali baha yeye.
Afadhali Kabogo.
Unajua baha yeye, afadhali yeye. Unanielewa? Sasa watasema mpaka lini ndugu yangu?
Watalia, watalia mpaka 2022.
Na kitu tutafanya hivi karibuni, tutaongoza wananchi kwenda kuchukua hawa manyang'au na kutupa ndani ya pipa.
Ndio. Ndio. Yes. Okay.
That is the only thing that will save this country now.
Habari wanaipata. Pengine Mheshimiwa Isaac Ruto, tukimalizia, solution ni nini na mtajitokeza, kwa sababu ukweli usemwa. Tangu handshake iingize upinzani kwa serikali, na siku hizi tukiwauliza upinzani iko wapi na tunawapatia pesa ya ushuru, wanasema hamkutuchagua kuwatetea, lakini pesa yetu wanachukua ya ushuru. Upinzani ambayo wanapewa pesa, ODM wanapewa pesa.
Yeah.
Sasa hakuna upinzani, hakuna lolote.
Hiyo ndio shida. Hiyo ni kuacha wananchi taabani. Mimi kuwa nikisema mimi naunga mkono maneno ya handshake.
Yes.
Lakini handshake ilikuwa ni kuleta amani. Lakini hapana Raila kuacha kazi yake ya upinzani na kuungana na wale wengine.
Yes.
Sasa nani anasimama kwa dirisha kuangalia wale wanafanya nini ndani?
Hakuna.
Ama ameungana nao kupora nchi? Inga haifai tusiwe na upinzani Kenya yetu, sababu wananchi watakuwa na tabu.
Hatujui. Yes.
Lakini shida sasa pia wananchi inafaa waelewe ya kwamba lazima waangazie sera za chama. Hii chama inasema nini? What are the ideologies kwa chama?
Ndio. Ndio.
Sababu siku hizi Kenyans have no idea what ideologies are all about.
Yes.
They are electing individuals, wananunua, wanapigia kura sababu wanatoka kwao. Sasa sababu wanatoka mtu wetu.
Mtu wetu.
Sasa mtu wetu ni kusema nini? Itaongeza nini? Kwa nini tusiangazie mambo ya sera na tukubali ya kwamba Kenya ni ya maana kuliko individuals? Tuache maneno ya ukabila kwanza na tuongee kama Wakenya.
Ndio.
How are we going to get out of the hole? The first thing the Chinese say, ukijipata, if you find yourself in a hole, the first thing you should do is to stop digging. You are suspect number one.
Sisi tunaendelea kulima, tuko ndani ya shimo.
Sasa Wakenya wako ndani ya shimo na wanaendelea kuchimba huko.
Na tunaendelea
Sasa nani atawatoa kwa shimo?
Sasa wewe niambie ndugu Bramwell,
Tunashangaa hili swala.
nakuuliza
Hamtupatii suluhisho wa Kenya. Tunataka suluhisho la leo, si la kesho.
mimi wacha nikwambie one solution. Tumepeleka wabunge hapa ili kuzuia wabunge kujipatia marupurupu.
Ndio.
Tukaweka kwa katiba kipengele fulani ambacho kinasema bunge haiwezi kujiongezea madaraka na hiyo madaraka waitumie katika bunge hilo.
Ndio. Bunge hilo.
Hilo.
Mpaka bunge lijalo.
Unanielewa? Because we wanted to stop it. We did it in the 10th parliament.
Yes.
Yes.
Ndio.
Isaac Ruto, you know
Yes.
Ndio.
that.
Tulifanya hivyo.
Tulifanya hivyo.
Ndio.
Ni kumaanishaje? Kama hii house allowance wanaweka, hawangeweza kuitumia wao, itapatikana kwa juu bunge lijalo.
Ni ya bunge lijalo. Yes.
Lakini hawa sasa wamejiwekea na wamesema SRC tutaondoa mishahara yao tuweke 60,000 ndio waweze kuweka.
Jamii.
Na mimi nasema hivi, Wakenya nyinyi ndio mmepeleka hawa watu bunge.
Ndio.
Wakijiongezea mshahara, tafadhali tuamue, tuende mabarabarani, tufunge serikali ifungwe, tuende uchaguzi tena, tukachague watu watakubali mshahara ya 400,000, 400,000.
Ndio. Yes. Yes.
Kama hutaki usisimame.
Kweli.
Yes. We must call for civil disobedience kama hao watu kweli watajiongezea mishahara. Because they are threatening everybody.
Habari wanaipata. Yes.
Hata majudges wanaogopa. Na unajua ikipelekwa kotini, For sure it is against the constitution kujiongezea mishahara ama marupurupu.
Wameanza vitisho. Kwa bunge ambalo linakaa sasa hivi.
They cannot enjoy it when they did it themselves.
They cannot.
Yes.
It must be the next parliament.
You know, it must be the next parliament.
Jamani.
Na hiyo sisi tunasema isifanyike.
20 Tumeelewa.
Tunaelewana bana?
2022 inaonekana hakuna Wakenya wengi ambao wametuma message, naona Facebook zimefika karibu 20,000, wanasema 2022 tunachagua watu ambao watakuwa kwa independent parties, hakuna kuchagua vyama tena.
That is impunity.
Pengine itakuwa ni solution.
Mimi ndio president wa independent candidates.
Yes, utakuwa president wa independent candidate,
Mimi mwenyewe ni Mkenya. Na ndo nasikia namwambia Mheshimiwa Isaac Ruto, mashinani tuongeze jina Mazalendo,
chama cha mashinani. Yes,
Mazalendo.
kwa sababu wazalendo wa Kenya wamechoka, wamechoka.
shoka. Okay.
Nimeona leo kwa mtandao, the poorest president in the world ni president wa Ukraine ama one of those funny countries, ako na Beetle ya 1978, Beetle ya 1978 na trakta moja, na anaishi kwa nyumba na umbwa yake na bibi yake, umbwa ya mguu tatu.
Ndio. Yes. Kale ka Volkswagen anapelekaga. Yes. Yeah. Ndio. Yeah.
You know, when he declared his wealth, amedeclare hizo gari mbili. Mshahara anachukua 10% peke yake, 90% anapeana kwa charity.
Huyo ni kiongozi.
Alafu ile picha wanaleta hapo next, wakionyesha hiyo Beetle, wanaonyesha
Msafara
motorcade ya Mheshimiwa Rais wa Kenya.
ni kama anatoka mbinguni.
That time ama ni Kibaki au ni nani sijui.
Eh.
Ako na gari 40, pikipiki 20.
Jamani. Nchi maskini.
Mimi nikichukua kiti, kwa sababu huenda ya Mungu ni mengi bwana, hizi vitu zote tutapunguza, tutapunguza hii mzigo.
Yes. Eh? Yes.
Yes.
Eh?
You should not have a budget for office of the president ya 3-4 billion.
Utatupunguzia mzigo.
Ya nini ndugu yangu?
Yes.
For what? To serve.
Analima wapi?
To serve.
Ndio.
Unanielewa? Lakini you are supposed to serve.
Tunakuelewa.
Na mimi sisemi president wa leo au wa jana. Hii ni we started during the Kenyatta time, tukaongeza ya Moi time, tukaongeza ya Kibaki. Sasa angalia wameanza kuongeza marupurupu ya retirees.
Jameni.
Unataka kuongeza Moi pesa ya nini?
Eh. Jameni.
Watu wanakufa Nyeri, watu wanakufa Lokichogio, hunger in Baringo, na mnaongeza hawa watu wamestaafu. They have enough. Unanielewa lakini?
Pesa inaenda kwa matajiri, inaongezeka kwa matajiri.
Sasa magavana pia unaona wanataka kuanza kuitisha pesa ya kustaafu.
Na wanataka kushikwa ki-VIP pia.
Retirement benefits, apatiwe sijui askari wanne, sijui apatiwe nini, apatiwe pesa, security.
Eh.
Unanielewa lakini? By the time we finish 200 years like America, everybody will be having these things.
Ndio.
Yes, because we can have as many presidents as possible.
Itakuwa ni shida. Haya, message kwa wakazi wenu, tukianza na Honorable Isaac Ruto, wakazi wa Bomet, una ujumbe upi?
Mimi nawatakia mema wakazi wa Bomet na ninawaambia wafanye kazi na viongozi waliochaguliwa, na tunaombea Madam Governor anaugua, ako hospitali huko London.
Yes. Yes. Okay, pole.
Tunamwombea apone haraka, arudi
Okay.
Lakini arudi nyumbani atibiwe hapa.
kuendelea na kazi, arudi aendelee na kazi vile alikuwa ameahidi, na wale wengine waanze kufanyia wananchi kazi, na wawache wabunge wale waliochaguliwa, wawache mambo ya sycophancy.
Okay. Eh. Kazi. Ndio.
At least
Kufuata watu.
waongee shida za wananchi.
Ndio.
They are representatives of the people.
People.
They are not representing anyone in Nairobi. They are representing the people from their constituencies.
Kweli kabisa.
Na kwa nini saa hii hawasemi chochote kuhusu tabu ambayo inakumba wananchi saa hii? Mi naona maandamano inazidi, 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 lakini wako wapi hao wabunge?
Very sad.
Wameenda wapi? Na tena wanataka kujiongezea mshahara huku. That is wrong.
Okay.
That's unfair. That's unreasonable.
Okay. Kava Kabogo, unaambiaje watu wa Kava Kabogo?
Ndugu, mimi naambia hapana, mimi naambia watu wa Kiambu wataendelea kusema hivyo kwa sababu hivyo ndivyo kulivyo.
Wamesema. Yeah.
That is the truth.
Hiyo ni
Mimi nataka niambie wa Kenya, we are going through hard times.
Wakenya wananifurahisha. We are going through hell.
We are going through hard times.
Very soon sisi wote tutakuwa jobless.
Na sisi wenyewe we clap for them when these things are happening.
Eh? Ndio.
Si sasa mimi napeleka
Mswada.
Telecoms na Safaricom na wengine kotini kwa kutuibia bundles, si ndio?
Kotini. Yes.
Tukipata mtu ameiba, tusingoje Uhuru atume DCI. Hata sisi wenyewe there is something called public arrest.
Yes.
We go and arrest, tupeleke mbele na tunajua ni nini ameiba.
Tunashika mtu. Okay.
Na wale ambao tunajua wanahongana, kwa sababu ya hongo ni kitu ambayo imeharibu nchi yetu.
Ndio.
Wewe ukihongana na wananchi wajue, ndani ya matatu mkiona mtu anapatia askari wa traffic pesa, Ingieni mchukue, you are 14 ina matatu.
Yes.
Huyo askari yako peke yake. Chukueni mweke kwa matatu na driver wenu, pelekeni seli.
Okay.
You know we must start now acting.
Tuanze sasa kufanya.
Tuanze kusema tutakwisha bwana.
Sasa. Okay. Haya.
Sasa geta ni kila kona katika mjini Nairobi.
Ukitembea. Okay.
Ukienda Nakuru geta, Nyeri, Ruiru geta. Na vijana wanapigana geta sio kwa sababu wanapenda geta. No, lakini watakula nini ndugu yangu?
Habari wameipata.
Na ndio hapo tunasema kwa Kikuyu jeshi tigenu.
Haya.
Jeshi haina raha. Haina raha.
Hakuna raha. Haya.
Saa hii ukiwaambia ati watoke wakachaguane, watakwambia wewe tutachaguana twende wapi bana? So ndio wanasema waliambiwa dhuraku dhuraku.
Hatuendi mahali.
Dhuraku ni siafu siafu. Umerai umerai, yani kujeni kujeni, kumera kumera.
Komera komera.
Na wakatokezea.
Sasa. Sasa.
Sasa Mheshimiwa Uhuru anasema na wenzake, twendeni tukasaidie, tujenge taifa, wacheni siasa. Wamekataa.
Wameingia kieleweke na tangatanga
Wamekataa, ni siasa. Ukisikia mbunge sijui wa Maragwa ako sijui Nyeri anafanya nini, ako sijui Laikipia anafanya nini, na ili hali ameajiliwa kuhudumia wananchi wa constituency kama vile Mheshimiwa Isaac Ruto amesema.
na mwananchi.
Mheshimiwa wa Ruiru anafanya nini Nakuru?
Habari wameipata.
Unanielewa bwana?
Tumekuelewa. Asanteni sana kwa kuja stesheni yetu ya Radio Jambo.
Ikifika mahali ya hongo unasikia mtu anasema twende choo tukahongewe kwa choo ndani ya bunge.
Ndani ya bunge 10,000 wanaitwa Ben 10.
Sasa tuambie Wakenya tupunguze mzigo ya wabunge.
Habari wameipata. Asanteni sana kwa kuja stesheni yetu ya Radio Jambo, Honorable Isaac Ruto na Honorable William Kabogo.
Thank you. Thank you, sir.
Asante msikilizaji wa Radio Jambo kuchangia. Nchi hii ni yako tukufu ya Kenya. Uamuzi wako wa kupiga kura ndio unafanya ule tabu ama ule raha.
How can they add themselves?